Lakini mimi na watoto chungu nzima hapa walikuwa wakitegemea umalaya. Kwa neno la Bwana mambo yamebadilika. Wengine sasa wamenunua hata nyumba, wengine sasa wamenunua hata viwanja, wengine sasa mambo yanakwenda. Nataka nikwambie, yule Jehova aliyefariji maisha yangu amenituma nikwambie hata wewe ya kwamba huzuni na uchungu na maumivu yaliyoko ndani yako inaweza ikawa mwisho jioni ya leo. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ili kuwapa imani watu wengine ya kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ninakusihi Bwana, uzima ulioingia ndani ya kijana huyu, come on. Tunakuabudu, oh, tunakuabudu. Inua mkono wako juu. Tunakuabudu Jehova, tunakuabudu. Kosi ya makosi, la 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 saka. Jehova, Jehova, Jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Come on, come on, come on, come on. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Kazi ya mashetani, toka nje, toka nje. Pepo wachafu, nguvu ya dhambi, nguvu ya mateso, kazi ya wachawi, kazi ya wachawi, kazi ya wachawi, kazi ya wachawi. Kazi ya wachawi, kazi ya wachawi, kazi ya wachawi, kazi ya wachawi, magonjwa ya kulogwa, pepo wachafu, magonjwa ya kulogwa, mapepo, uchawi, majini, ushirikina, kwa jina la Yesu, nakemea, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Fumbe macho, lakini tu tamke maneno haya pamoja nami. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, Yesu Kristo, ulikuja duniani kwa ajili ya mateso na mahangaiko na maumivu ya watu, na jioni ya leo umelituma neno lako mahali hapa ili liponye na kututoa kwenye maangamizo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, tunakuomba, tunakuomba, ninakuomba kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya mwili wangu mwenyewe, kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu mwenyewe, ninakuomba, ninakuomba kwa kuongozwa na mtumishi wako, kwa kuongozwa na neno lako. E Bwana, nihurumie, nisamehe, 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 nisamehe. Achilia mkono wako na nguvu yako juu yangu na juu ya Tanzania na juu ya Mbeya na juu ya wanawake na juu ya watoto walioko Mbeya na juu ya vijana walioko Mbeya, vijana wote, mabinti wote wanaovuta, wanaotumia madawa ya kulevya. E Bwana, e Bwana, uwaguse mabinti wote, vijana wote waliotekwa na roho ya umalaya, naomba uwaguse waliotekwa na roho ya bangi na roho ya pombe, naomba uwaguse katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya kulogwa, ya mapepo, ya majini, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, mkono wako na uwe juu ya watu wako, na uwe juu ya Tanzania. E Bwana, tunaiombea nchi ya Tanzania, tunakuomba iangalie nchi ya Tanzania, tuangalie Watanzania, watendakazi wote, viongozi wote watendao kwa haki, tunawaombea, uwalinde, uwashike. Lakini viongozi wote wanaojinufaisha wao wenyewe, wanaogopa kutekeleza majukumu yao na kusababisha madhira mabaya kwa ajili ya Watanzania. E Bwana, nakuomba, tunakuomba mkono wako uwe juu yao, mkono wako uwe juu yao. Tunakuomba kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania, mkono wako uwepo Tanzania, tuepushe Na majanga, tuepushe na majanga ya ukame, ya upepo, ya mvua, ya mafuriko, ya maradhi, katika jina la Yesu Kristo. Ijapo dunia yote ijapopigwa na majanga hayo na maradhi hayo, taifa la Tanzania kalimiliki Bwana, liwe taifa lako katika jina lako. Gusa watoto walioko Tanzania, gusa wanawake walioko Tanzania, gusa vijana walioko Tanzania, na hasa wanaokutafuta ili wasaidie katika jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, la Yesu. Naomba unayetaka nikuombea usogee mbele. Brother, shida yako ilikuwa nini ulipokuja hapa?
Mguu na bega ile haunyanyuki vizuri.
Na bega inyanyuke vizuri. Kwa nini kimekuangusha chini?
Ha?
Nini kimekuangusha chini?
Nishangaa tu nimedondoka.
Umeshangaa tu umedondoka. Lakini shida yako bega na huo mkono unashindwa kuinua mpaka wapi? Na sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi nasikia naweza kunyanyua kidogo.
Sasa hivi unasikia unaweza kuinua kidogo. Kwani ulianzaje?
Eh?
Ulianzaje huo mkono kushindwa kuinuka?
Ulianza mwaka jana mwezi wa 7.
Ulianzaje?
Kuna ndoto niliota kwamba mtu anaisha mikono ndio kaanza kuumwa.
Mtu anafanyaje?
Ananionyesha mikono.
Na kunawisha mikono. Na hapo hapo kaanza kuumwa.
Nikanipiga nani bega na miguu.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Hapana, tuona una mashaka. Unasali wapi?
Nilikuwa Roma ila sasa nilikuwa kanisa la Roma.
Ulikuwa kanisa Roma.
Ndio baba.
Sasa mimi nikwambie, Mungu wakati mwingine huruhusu mabaya kama haya ili tumkaribie. Sio atuchukue sadaka zetu, bali atuongeze faida kwenye maisha yetu. Kutokea hapa, hebu kiri tu maneno haya, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo nimepatwa na mabaya mengi ya kulogwa.
Kuja kwako. Mimi mwenye dhambi na kwa sababu hiyo nimepata mabaya ya kulogwa.
E Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha magonjwa, kwenye kitabu cha laana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina Yesu.
Ya Bwana, nisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha kitabu cha laana. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Leo hii mahali hapa namkataa shetani na magonjwa yake yote na mateso yake yote katika jina la Yesu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo hii mahali hapa kataa shetani magonjwa yako yote katika jina la Yesu. Napokea Yesu wewe Bwana Mwokozi wangu wa maisha yangu.
Amen. Bwana wa uzima, Bwana wa baraka, inua mikono yako kidogo kwa kadri uwezavyo katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, najua kwa namna yote iko nguvu ya mapepo, iko nguvu ya majini iliyokuwa ndani ya kijana huyu, nami kwa jina la Yesu ninaibatilisha leo, ninaibatilisha kazi ya mapepo, kazi ya majini, toka ndani ya viungo vya kijana huyu, toka kwa jina la Yesu. Bwana bariki na mlinde kijana huyu kutokea hapa, iwe ni mwanzo wa sherehe na sikukuu kwenye maisha yake, kuanzia utosi mpaka wayo. Amen. Brother, shida yako ilikuwa nini hapa kuja hapa?
Ya, mimi nilikuwa niko na mwanafunzi mwenzangu.
Uko na mwanafunzi mwenzako?
Ya, nasoma Shukrani Training College.
Unasoma wapi? Ndio.
Tulikuwa tunapita.
Uko unapita?
Ya.
Ndio.
Kuna mwalimu alitakiwa tufundishe jioni ya leo.
Ndio.
Nikawa nimepita, nikasikiliza unavyoongea.
Ndio. Ndio.
Moyo ukakataa.
Moyo kakataa.
Nikamwambia jamaa, mimi sitaki kwenda shuleni.
Ndio.
Yule pale.
Ndio.
Nikamwambia sitaki kwenda shuleni.
Nani umekuja naye?
Nikamwambia ya, nimesikiliza ila naumwa sana.
Ndio. Unaumwa sana.
Ndio.
Unaumwa nini? Ulikuwa unaumwa nini na kinakuumaje?
Naumwa typhoid, nimetibiwa, nimeenda hospitali nyingi sana.
Umeenda hospitali nyingi sana.
Nimetibiwa na hata majuzi hapa juzi kati nilikuwa case hapo hospitali.
Ehe. Ulikuwa case hapo hospitali.
Ndio.
Ndio.
Nimeumwa sana, nimeumwa sana tena sana.
Umeumwa sana tena sana. Na ulipokuja hapa kulikuwa na shida gani kwenye mwili wako?
Nina shida ya ninapoenda haja kubwa waga najisaidia damu.
Ndio. Unajisaidia damu.
Ndio.
Na ulipokuja hapa kwenye mwili ulikuwa unasikia nini, ili iwe ishara ya kwamba inawezekana kesho tukasikia story mpya, kwa sababu utakwenda haja kubwa na utakwenda vizuri kwa neno la Bwana na kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Hapo waga Hapa na kaza tumboni.
Uwaga panakaza, lakini sasa hivi unasikiaje?
Ndio. Saizi najisikia vizuri hapa kazi. Yaani haiwezi kupita ndani ya dakika 10, 15.
Haiwezi kupita ndani ya dakika 10, 15 pakiwa hapajakaza, lakini sasa ni dakika kadhaa hapajakaza.
Haijabako. Ndio. Ndio.
Hebu sogea nikubariki na kuweka wakfu kwa Bwana katika jina la Yesu.